Haya, mchezaji mpira. Yeza pasi kule ni hatari, Musa Barrow! Gambia wanatangulia. Musa Barrow ananyosha mkono, anaambia njoni wanangu, njoni wanangu, mambo iko huku, mambo iko huku. Gambia wanaandika bao la utangulizi. Yusuf Bobo alipenyeza pasi, Musa Barrow akamchekecha mtu kwa mguu wake wa kushoto akiwa ametazama nali kama anatoka, akautambuliza mpira chini kama nyoka, mpira ukiwa unatambaa kwenda kuzibusu nyavu za Ali Keita.
Alipokea pasi nzuri, lakini mguso wake wa kwanza ukautengeneza mpira vizuri kabisa, jambo ambalo likampa urahisi kusukuma mpira kuelekea katika nyavu za Guinea. Kazi nzuri ikiwa imefanywa, Tom Saintfiet akiwa anafurahi kwa kile ambacho kimefanywa. Musa Barrow amemalizia uzuri kabisa pasi alivyoipokea, lakini unaweza kusema pia amefunga bao lile kwa uzuri kutokana na mguso wake wa kwanza, namna ambavyo aliupokea mpira. Goli la kwanza katika mchezo Gambia wakiwa wamelipata. Kwa tunaona timu zote zinashambuliana, na nilikwambia kwa dakika 45 za kipindi cha pili imeanza, na unaweza kusema ndo kasi kidogo imeongezeka. Pengine bao hili pia linaweza kusababisha kasi zaidi.
Raisila weka ndani kule, ruka kichwa. Mohamed Bayo amekosa mpira. Ilaix Moriba tafuta nafasi ya kupiga, weka pasi kule kwake Jose Kante. Jose kiza cross kule, lakini tayari alikuwa katika nafasi ya kuotea, tayari alikuwa katika nafasi ya kuotea. Ibrahima Sori Kante shika kichwa akiwa haamini kile kilichotokea. Pengine ungeweza kuona tu kwa namna ambavyo watu walikuwa wamejipanga. Jose Kante
Kitazama picha za marejeo zinakuonyesha kuwa alikuwa katika nafasi ya kuotea. Jose Conte aliusuku.
Babakar Gaye weka mpira mrefu kule juu juu, roka kichwa Ibrahima Sori Kante, kadi ya njano, kadi nyekundu. Yusufa Njie nyeshwa kadi nyekundu. Tukio linaweza likawa linafanana na lile la Alexander Iwobi ambaye siku ya jana katika mchezo wa Nigeria na Tunisia aliingia na kukaa muda mrefu kabla ya kuonyeshwa kadi nyekundu, kama ilivyo pia Yusuf Njie.
Tafsiri ya mwamuzi, alikwenda akitumia kiwiko kwenda kuwania mpira, na ndicho ambacho amekifanya, na kwa hiki ambacho amekifanya imehatarisha usalama wa mwenzake, jambo ambalo mwamuzi ameitazama na tafsiri yake ni kadi nyekundu.
Amadou Diawara weka pasi kule, jaribu kuchekecha mtu kwa uzuri kabisa, ingiza cross, mekula nguzo bado, mekula nguzo tena, mpira bado, Gila Fugi, mpira umetoka, chukua mpira Ibrahima Sori Conte, shuti lake likala nguzo, kipa akijua limetoka, piga tena mpira Jose Kante, Babakar Gaye akaucheza mpira ukaenda kula nguzo tena, pigwa chini, kaishia kucheza kabisa na kutoa. Dakika 90, dakika 90 zimetamatika. Wanashangilia kelele za ushindi kwa Gambia, nge wakiwa wamemng'ata tembo na tembo akaanguka chali. Gambia wanafanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali. Ni mara yao ya kwanza kabisa katika historia ya taifa lao kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika, wakishiriki hivyo katika michuano ya 33 ya mataifa ya Afrika msimu huu ndani ya Kamerun. Wameandika historia ya kushiriki kwa mara ya kwanza, wakaandika historia ya kuvuka katika hatua ya 16 bora, wanaandika historia nyingine ya kuingia katika hatua ya robo fainali. Ni furaha iliyoje katika miji yote ya Banjul, katika miji yote ya Serekunda na maeneo mengine yote ndani ya Gambia, wa kushuhudia nyota wao